Karibu sana mtazamaji wa Extra Online TV. Naendelea kukuletea taarifa mbalimbali za kimichezo pamoja na burudani. Kubwa zaidi ni kujuzana ambacho kinaendelea mara baada ya ligi mbalimbali kufungwa barani Afrika au msimu wake kumalizika. Kumeshafunguliwa dirisha la usajili ambalo vilabu mbalimbali barani Afrika limeendelea kutafuta au kuendelea kuwatazamia wale wachezaji ambao ni bora zaidi kwa ajili ya usajili wa msimu ujao, ambapo itakuwa ni kitaifa pamoja na kimataifa kwa wale ambao walifanikiwa kupata nafasi ya kushiriki michuano hiyo mbalimbali. Kwa zaidi ni winga wa machachari wa kimataifa wa Malawi Peter Banda ameweka wazi kuwa yupo kwenye mazungumzo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, huku mwenyewe akiweka wazi kuwa tayari kuitumikia klabu hiyo ambapo ataweza kusaini kwa takribani miaka ambayo atakuwa amekubaliana nayo. Simba imeonyesha nia kumhitaji winga huyo tangu alipoonyesha kiwango bora katika mchezo wa kirafiki kati ya Tanzania na Malawi uliofanyika Juni, ambapo Tanzania iliibuka na ushindi wa mabao 2-0 katika mchezo uliofanyika katika uwanja wa Mkapa jijini Dar es Salaam. Akizungumzia dili hilo, winga huyo ameweza kusema kuwa yupo katika mazungumzo na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao wameonyesha nia ya kumhitaji, huku mwenyewe akiweka wazi kuwa yupo tayari kujiunga na klabu hiyo kama watakamilisha taratibu zote za usajili kutoka kwake. Simba walinitafuta kabla hata sijacheza katika mchezo wa kirafiki pale Tanzania, lakini baada ya kuja kucheza huko ndipo walipoongeza nguvu kubwa zaidi katika masuala yao ya usajili. Mpaka sasa hakuna ambacho kimekamilika kuhusu usajili wa kujiunga nao, lakini kuhusiana na mazungumzo tumekwisha kufanya kutokana na kupata nafasi kuichezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama akitokea wamekamilisha, basi sina tatizo kujiunga na klabu hiyo. Ni timu kubwa na inafanya vizuri Afrika, ukizingatia kuhusu uhamisho ndio hutokea mara zote kwa wachezaji kwa kuwa ndio ajira yetu, amesema winga huyo wakati akiteta nasi kuhusiana na uhamisho wake kuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba mara baada ya kumaliza mazungumzo na viongozi mbalimbali kutoka klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Kama Simba itakamilisha usajili wa winga huyo ambaye anacheza katika nafasi moja na Luis Jose Miquissone, ni wazi kuwa ataenda kuziba pengo la Luis Jose Miquissone ambaye anaweza kutimka katika klabu ya Al Ahly, ambapo ameonyesha nia kubwa ya kumhitaji. Takriban mapesa au mabilioni ya pesa yanaweza kutoka kwa ajili ya kumsajili Luis Jose Miquissone ambaye amekuwa gumzo takriban siku tatu nyuma mara baada ya kumalizika kwa fainali ya kombe la shirikisho ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kuibuka kidedea. Hichi ndicho ambacho kinaendelea kutokana na usajili wa mchezaji huyo ambaye ni Peter Banda ambaye anatarajiwa kuja kuichezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba na kuweza kushika nafasi ya Luis Jose Miquissone kutokana na tetesi mbalimbali za usajili ambazo zinazungumza kwamba mara baada au kabla ya kumalizika kwa mashindano ambayo yalikuwa yanaendelea, kulikuwa kuna tetesi za kwamba mchezaji huyu anaweza kuondoka katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba kwa atakayefikisha dau la kuweza kumpata mchezaji huyu mara baada ya kuonekana kuwa ni mchezaji bora zaidi katika ligi au katika michuano mbalimbali ambayo amekwisha kuendelea kwenye michezo mbalimbali. Peter Banda naye aliweza kuzungumza nasi kuhusiana na usajili wake kuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, na yeye kwa nafsi ambayo ilikuwa ni njema zaidi ameweza kusema kwamba ikitokea wamekwisha kumaliza makubaliano baina yao kati ya viongozi pamoja na yeye, anaweza kuja kuichezea klabu hiyo kwa sababu ni miongoni mwa klabu nzuri na bora zaidi. Lakini kumbukwe kwamba kabla ya kuja kucheza na klabu ya Tanzania au kucheza na timu ya taifa ya Tanzania, tayari Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kushamtazamia kabla ya kuja huku kwamba kiwango chake ni bora zaidi hata kabla hakuweza kufika huku, na baada ya kufika huku basi ndipo ambapo klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba waliweza kumtazamia kwa ukubwa zaidi, ambapo ndipo na yeye ameweza kupata nafasi ya kuzungumza nasi kuhusiana na usajili wake katika kuja katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Ambacho kinasubiriwa kwa sasa ni saini pamoja na mazungumzo kuweza kukamilika kwa winga huyo kuja kuishika nafasi ya Luis Jose Miquissone ambaye amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanatarajiwa kuuzwa kwa dau kubwa, kama ambapo aliuzwa au aliweza kutoka Emmanuel Okwi ambaye pia aliweza kupata dau kubwa zaidi kabla ya kuhama katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Lakini winga huyu Peter Banda amekuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao wanafanya vizuri sana huko Malawi kutokana na kiwango chake bora cha kucheza na kulisakata kabumbu katika michezo mbalimbali ambayo amekwisha kushiriki na kuitazamia. Lakini winga huyu ameweza kuzungumza nasi na kusema kuwa amekuwa katika mazungumzo na uongozi wa klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba ambao inaonyesha nia ya kumhitaji, huku mwenyewe akiwa wazi kuwa yupo tayari kujiunga na klabu hiyo kama watakamilisha taratibu zote. Lakini Simba walinitafuta kabla hata sijacheza katika mchezo wa kirafiki pale Tanzania. Hii inaonyesha ni jinsi gani klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba wamekuwa ni miongoni mwa watu ambao wanamtazamia vyema sana mchezaji huyo ambaye amekuwa kinara, amekuwa na kiwango bora ambacho kimewavutia kabla hata hawakwenda kucheza katika uwanja wa Mkapa mara baada ya kuwa na mchezo wa kirafiki dhidi ya timu ya taifa. Kubwa zaidi ni usajili ambao unatarajiwa kufanywa kwa Peter Banda. Anaweza kuchukua nafasi ya Luis Jose Miquissone ambaye amekwenda kutarajiwa kuchezea au kucheza katika timu ya Al Ahly mara baada ya kufanya mazungumzo au mara baada ya kuikiwa dau kubwa sana katika michezo mbali mbali. Kubwa zaidi nikiendelea kutafuta taarifa mbalimbali ambazo zinamhusu Peter Banda ambaye ni footballer kutoka Malawi ambaye anacheza pale kama midfielder au winga katika Moldovan Club Sheriff Tiraspol, ambaye ni miongoni mwa wachezaji ambao wameweza kufanya vizuri zaidi. Lakini mchezaji huyo ana miaka 20, inaonyesha ni jinsi gani atakuwa ni miongoni mwa wachezaji ambao ni bora zaidi kutokana na umri wake ukiwa mdogo na ambao utaweza kumsaidia yeye kufanya vizuri zaidi katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Peter Banda hana historia kubwa sana katika mitandao ya kijamii, lakini ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaonesha rekodi nzuri zaidi katika kuleta matokeo mazuri akiwa uwanjani. Najaribu kutafuta baadhi ya historia ya Peter Banda hapa ili niweze kukujuza wewe mfuatiliaji na mtazamaji wa Extra Online TV, ambapo nikiendelea kukuletea hizi taarifa kuhusiana na usajili wa wachezaji mbalimbali ambao wanatarajiwa kusajiliwa katika vilabu mbalimbali barani Afrika, ambapo imekuwa ni gumzo kubwa kwa baadhi ya vilabu, ushindani na sehemu zingine, kama ambavyo tayari alikwisha kutajwa kwamba ni miongoni mwa wachezaji ambao walitarajiwa kusajiliwa katika klabu ya Yanga mara baada ya Yanga na wao kuwa kumtazamia zaidi, lakini yeye pia ameweza kuzungumza kuhusiana na usajili wake katika klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Cha msingi endelea kutufuatilia Extra Online TV kwa ajili ya kuzipata taarifa zetu zaidi, lakini nilichokuwa na kujuza zaidi ni winga huyu machachari wa kimataifa wa Malawi ambaye ni Peter Banda ameweka wazi kuwa yupo kwenye mazungumzo na klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Mpaka pale ambapo dirisha la usajili linaweza kufungwa ndio ambapo tutajua ni kweli Peter Banda anaweza kuja kuichezea klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba au ni mazungumzo tu na wanaweza sifikiane bei katika usajili wake wa kuja kuichezea klabu hii ya Wekundu wa Msimbazi Simba. Tuandikie maoni yako na mtazamo wako kuhusiana na taarifa mbalimbali ambazo tunaendelea kukujuza ndani ya Extra Online TV. Lakini kama bado hujasubscribe, ni kuombe kufanya hivyo kwa ajili ya kuzipokea taarifa zetu za kimichezo pamoja na burudani. Lakini usisahau kushare kwa ndugu jamaa na marafiki kwa ajili ya kuzipata hizi ambazo wewe unazipata kutoka kwetu na sisi tunakuletea ili wewe uzipate zaidi.